Ya Mange Kimambi ameibuka tena na raundi hii anamuexpose ama kufichua ufisadi ambao unafanywa na Inspector Jenerali wa polisi nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Bwana Wambura. Sasa Mange Kimambi ameposti picha tofauti tofauti za gari ambalo linafahamika kama G-Wagon. Ni gari la kifahari ambalo limenunuliwa na IGP, yani Inspector Jenerali wa polisi nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Bwana Wambura. Sasa baada ya kupandisha picha hizi kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Mange Kimambi akafuatanisha na caption kali zaidi, akaandika hivi: ndugu zangu wa Tanzania, mpaka mkuu wa polisi Tanzania IGP Bwana Wambura kanunua G-Wagon. Hapo picha ya kwanza ni G-Wagon hilo likiwa linaingia ndani kwake. Gari limesajiliwa sidhani kama ina mwezi, yani ni kwamba hawajali na hogopi. Hii gari IGP kaisajili kipindi hiki cha moto umewaka. Slide ya tatu inaonyesha mmiliki wa gari hili ni Eric Wambura. Eric Wambura ni familia member wa IGP, yani kalisajili gari kwa jina la ndugu yake. Alafu huyu IGP ana kimavi, maana mpaka national ID ya huyo Eric inatokea kwenye system. Slide ya mwisho inaonyesha IGP kalipia milioni 14 kwenye insurance ya hii gari tu. Yaani hivi Watanzania wakuu wa vitengo vyote yetu nchini wana cruise kwenye exotic cars. Ndio maana mnamuona Mkunda anazungusha makalio nchi nzima, kambi zote, akijaribu kuwalinda hawa mafisadi ili waendelee kufilisi nchi. Ni kwamba wakuu wote wa vitengo vyetu wameungana na hawa mafisadi wanafilisi nchi. Sitoagi nafasi za hao mafisadi kupindisha nachosema, ndo maana nawawekea manamba plate na ushahidi wa registration ili nyie wananchi muingie mwenyewe kwenye system cheki. Sasa hizi ni picha ambazo zimepandishwa kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi. Anasema kuwa ni exotic cars, yani magari ya kifahari ya kisasa ambazo zinanunuliwa na watu kutoka maeneo tofauti tofauti, ambazo zinanunuliwa na wakuu wa vitengo tofauti tofauti nchini Tanzania. Sasa amemtaja hapa IGP, yani Inspector General wa polisi ambaye anatambulika kama Bwana Wambura, ambaye amenunua gari aina ya G-Wagon na ni gari babu kubwa, gari ambalo lina dhamana ya hali ya juu. Na vilevile anasema kuwa Mange Kimambi, gari hili limesajiliwa kwa jina la Eric Wambura, na Eric Wambura ni family member wa IGP, yani Inspector General wa polisi. Sasa Mange anajaribu kuhoji, yani kalisajili gari kwa jina la ndugu yake, alafu huyu IGP ana kimavu, maana national ID ya huyo Eric inatokea kwenye system. Kwa hiyo Mange Kimambi anajaribu kujiuliza maswali kibao kuhusiana na issue hii ya watu kutoka vitengo tofauti tofauti nchini Tanzania kuwa na magari ya kifahari, na inakuwaje mwananchi wa kawaida anateseka kwa njaa na vilevile ukosefu wa maji na kile ambacho tunachokiita ufisadi bado unaendelea katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwenye hii posti, na ni posti ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, kuna wengi ambao wamechangamkia posti hii na wamedondosha comment zao kuonyesha ghadhabu zao kutokana na ufisadi ambao unaendelea nchini Tanzania. Kuna huyu ambaye anajulikana kama The Chosen One 2021 anasema ndio maana anapambana kwa hali zote, yani anapambana na kutoa vitisho. Ndugu zetu askari polisi mnaotumika na kuhimiza juu ya amani ya nchi, mnaendesha gari gani? Ameuliza. Hivi siku hizi amishi kwenye zile nyumba za bati? Kwanza hivi kuna watu wanaishi kwenye quarters ambazo kama askari polisi? Ndugu zetu, amani mnayoipambania ni kwa ajili ya maslahi ya binafsi, sio nchi. Alafu mwingine anajulikana kama Napenda Kusutwa anasema hawa watu wakichukua nchi muhimu kuua watoto zao tu. Huyu na anaongelelea lugha ambayo si rafiki vile. Mwingine anajulikana kama Carl Santana 17 anasema G-Wagon imekuwa kama IST.
Akanyosha mikono juu. Mwingine anajulikana kama Saba underscore anasema tarehe 29 tunamtoa kimama na wapambe wake wote wa mamae zao. Alafu Twa Mwaipa anasema tarehe 29 tutampa mama polepole pole. Alafu Xavier wa Mchonga anasema anyway, hii ina siku 4 tu ukute tangu isajiliwe. Alafu My Health anasema nadhani shida sio G-Wagon, shida ni kuwa na G-Wagon na wananchi wananyanyasika au haki zao zinaminywa wakati majiwagon wananyanyua kwa mgongo wa kodi za wananchi au mikopo inayokuja kwa kusema nchi inahitaji msaada, ambayo hiyo mikopo inalipwa na wananchi mara mbili yake. Shida sio G-Wagon. Sidhani mpaka sasa tukimwona Captain Tesha ana G-Wagon tutakasirika, tutafurahi kumnunulia kwa ujasiri aliyouonyesha kwetu wananchi. Tunamuombea sana, sio kila wanajeshi unajasiri wa kusimama na wananchi kama yeye alivyosimama na sisi. Huyo Mombo na Mkunda muda unakimbia wa kusimama na wananchi kama yeye alivyosimama na sisi. Huyo Mombo na Mkunda muda unakimbia, wamebakiza siku 4, wajipange na inawezekana wakijaza hiyo tarehe 29, lakini wajue fika hakuna kitu Samia Suluhu Hassan atawaambia Watanzania. Kamsikiliza, in short her days ziko numbered, na tunajua sio yeye, ni washauri ambao wako nyuma yake waliomfanya mbuzi kafara. Mwingine anajulikana kama Madem Jezi Chana anasema tusipotoka tarehe 29 tutakuwa wajinga sana aisee. Alafu Official Tizi anasema Mungu wangu. Huyu anajulikana kama Steve Watt anasema tungefahamu na location pia ingekuwa jambo la busara kwa matumizi mapana ya taifa letu. Alafu mwingine anajulikana kama Just Sin Rosto anasema Dada Mange, sio Watanzania wote wanajua bei ya haya magari ya kifahari. Tunaomba ungetengeza posti ya kuweka bei ya haya magari yote tumekuwa tunayaona kwa mafisadi, ili tuende sambamba na Watanzania wote. Mary Kendrick anasema I say hapana, imetosha. Alafu Bongo Drip anasema Team Mo 29 akaweka bendera ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akafuatanisha tujuane hapa. Alafu huyu anajulikana kama Ngasa Rafael 917 anasema Tanzania tutoke tarehe 29 ama tubaki ndani tuangamizwe wote. Official Kadi TTZ anasema nauza maziwa ya kuku jike, welcome. Mr. Misifa anasema nachoka mimi mtoto wa mzee Clement Mwandambo, he ngatere. Alafu akafuatanisha na emoji ya makopa ambayo imepasuka. Huyu anajulikana kama Safia Graphics anasema makombolelo. Alafu mwingine anajulikana kama Gansi Inc anasema nchi imeoza sana, kama ndo kila mtu ashinde mechi zake basi sawa, wananchi tuna mechi yetu, hatuhitaji sare ya aina yoyote zaidi ya ushindi, tukutane mjini. Huyu anajulikana kama MS Isra 26 anasema hii yangu wakuu ni shawai. Alafu mwingine anajulikana kama Harit Gala anasema naona huruma polisi wa chini chini maskini wanaungua jua road wanarudi kuungua jua ndani ya nyumba za full bati. Anyway, wameyataka wenyewe. Tarehe 29 shingo ya Eric imeiwahi. Mwingine anajulikana kama Wholesale Tanzania 01 anasema na kama wao ni wazee wa kukanusha na kuleta matako, mbona hatujawahi kuona press ya kukanusha umiliki wa magari yao ya kifisadi hata moja? Huyu anajulikana kama Edro Wana anasema dharau zingine zimezidi, tunapiga kelele lakini hawajali, kisa wanasema hatuna cha kuwafanya. Alo. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na Watanzania ambao wamecharuka, wanamfuatilia Mange Kimambi kwa karibu zaidi, na kuna ile hali ya Mange Kimambi kufichua ufisadi ambao unafanyika katika idara ya jeshi la polisi nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mange Kimambi anasema kuwa ndugu zangu wa Tanzania, mpaka mkuu wa polisi IGP Bwana Wambura kanunua G-Wagon. Hapo picha ya kwanza ni G-Wagon hilo Likawa linaingia ndani kwake. Gari limesajiliwa sidhani kama ina mwezi. Yaani ni kwamba hawajali na hawaogopi. Hii gari IGP kaisajili kipindi hiki cha moto umewaka. Kwa hiyo ni posti ambayo imepelekea Watanzania kucharuka zaidi, na wanasema kuwa tarehe 29 mwezi wa 10 wanatoka nje kuhakikisha kuwa wameshiriki kwenye maandamano. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Na kwa wale ambao wanamfuatilia kwa ukaribu Mange Kimambi, hakikisha kuwa umefanya kile ambacho tunachokita subscription kwenye Mange app na vile vile kwenye mitandao ya kijamii ya Mwananchi Forum pale Facebook. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.